Mzazi, tafadhali mpatie mtoto wako wa darasa la tano simu ili ajifunze hii hesabu. Akifungua kitabu cha TAI cha Tanzania Institute of Education, swali namba 3, ukurasa namba 45, swali namba 3. Mimi nitafanya mfano mmoja tu, nataka yeye amalizie kufanya mifano mingine hapo chini, anijazie, anitumie kwenye namba ya WhatsApp ya mwalimu, nitamsahihishia, nitamrudishia, tuendelee kusoma mtandaoni. Maisha yamehamia mtandaoni siku hizi. Iko hivi, amesema hivi, fill in the box with the missing factor. Mfano wa kwanza ni huu hapa, 40 is equal to 2 times box times 5. Mwambie mtoto, kama wewe mtoto umeshika simu ndo unanisikiliza, iko hivi. Tunasema hivi, namba 40 ni sawa sawa na 2 mara namba fulani mara namba 5. Kuna namba fulani tatu nikizizidisha nitapata ngapi? Nitapata 40. Sasa namba zenyewe ni zipi? Ya kwanza nimekwambia ni 2, ya pili sijui, ya tatu ni 5. Kumbe ili nipate namba hiyo ni ngapi? Nitasema hivi, hizi mbili ambazo nazijua nazizidisha na zenyewe. Nasema hivi, hapa pana 2 nimeijua, pana 5 nimeijua. 2 mara 5 jibu langu ni ngapi? Ni 10. Kumbe 40 ni sawa sawa na 2 mara 5 ni 10. Kumbe naweza nikafanya hivi, 10 mara kiboksi. 10 mara kiboksi fulani nitapata 40. Sawa, saizi 40 ni sawa sawa na 10 mara kiboksi. Wewe unafahamu 10 mara ngapi nipate 40? Ni 10 mara 4. 10 mara 1 10, 10 mara 2 20, 10 mara 3 30, 10 mara 4 40. Kumbe ni 4. Kibox changu hapa bana ilibidi kijae namba 4. Box ilikuwa ni namba 4. Sasa hii umeelewa kwa sababu tu ni table ya kirahisi. Ingekuwa ni ngumu ngumu ungefanyeje? Siku nyingine shortcut, siku nyingine au swali kama hili hapa, ukiona umechanganyikiwa umesahau cha kufanya hapa, zidisha tu huyu mara hapa, weka herufi labda A, labda herufi Z, weka kule namba 5, iache hivi hivi. Kumbe njia nyingine inakupatia shortcut. Kwa mfano 40 ni sawa sawa na 2 mara kiboksi mara 5. Hapa tumesema weka leta Z, weka leta Z, weka leta Z, weka leta Z. Nitakuwa na 40 ni sawa sawa na 2 mara Z. Jamani, ukizidisha namba na herufi vinaungana. 2 mara Z mara 5. Zidisha kwanza namba kwa namba kwanza. 5 mara 2 10. 10 mara Z 10 Z. Kumbe ni sawa sawa na 10 Z. Nataka nijue tu value ya Z. Nataka nijue hii Z ni thamani gani? Nitagawanya kwa namba nyuma yake ambayo ni 10. Nitagawanya kwa 10 kila mahali. Hapa nitagawanya kwa 10 na hapa nitagawanya kwa 10. Sawa eh? Haya, sifuri na sifuri zitaisha, nake nagawanya tu. Sifuri na sifuri zimeisha, moja na moja zimeisha, imebaki tu Z ambayo ndo namba ninayotaka. Ni sawa sawa na hapa nina sifuri na sifuri. Nagawanya jamani, ni 40 gawanya kwa 10. Jibu langu ni ngapi? Ni 4. Umeona sasa nimerudi kule kule 4 ndio hii hapa Z ambayo ndio 4. Kumbe hapa jibu langu ni 4. Kumbe nitaandika tu is equal to 4. Umeona ilivyo rahisi? Mfano mmoja tu umefanya wewe uelewe. Utatumia njia ipi? Ya juu au ya chini? Kazi ni kwako. Mimi nataka hivi, fanya zoezi, fanya hesabu zilizobaki. Ngoja nikwambie ukurasa nambari 45 wa kitabu cha TAI, ukurasa nambari 45, swali la tatu lina A B C D E. A ndio tumeifanya hii hapa. Hayo mengine unaweza ukayafanya wewe mwenyewe. Yafanye, nitumie hiyo correction ambayo umeifanya, nitumie hiyo workout ambayo umeifanya kwenye namba ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp ya mwalimu ni 0650 553 553. Hai, rahisi eh? 0650 553 553. Utamkuta mwalimu pale anataka umtumie kazi ili aisahihishe. Nikiisahihisha nitakutumia tena, nikisha kutumia tena na wewe utaifanya tena hivyo hivyo. Bwana, usisahau kunifuatilia. Kwa hiyo niandike namba ya kunifuatilia ya mwalimu hapa, kwa sababu wengine wanaweza namba ya mwalimu 0650 553 553 tena. Bwana, Mwalimu Nyalusi hapa. Tubakiza nini? Fuatilia zaidi.
Usipomfuatilia Mwalimu Nyalusi utafeli hesabu.